Ya karibu sana katika my YouTube channel, na leo nitaenda kufundisha the way ambavyo unaweza ukafungua affiliate marketing account, lakini hii ni special kupitia forex broker ambaye ni binary.com, ambaye I believe analipa vizuri vizuri sana. So tutaenda kufungua that account, na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba uzuri wa this kind of broker ni kwamba yeye au uzuri wa affiliate marketing za brokers wengi ni kwamba the more watu wana trade wewe unalipwa, sio kama Amazon, ClickBank na zingine ambapo wewe unatakiwa kwanza ushare products all the time, yani mpaka mtu anunue ndo unalipwa. Tumeelewana mpaka hapo, ile commission. Lakini hii kidogo yenyewe ni kwamba mtu akishajiunga tu akiwa na trade, the more ana trade wewe utakuwa unalipwa. That is the most advantageous thing ukiwa na this kind of company. Okay, tutaenda kushare pia kwenye group la mentorship nimeshafungua, so unaweza ukajoin kupitia Pesa Tanzania kama ambavyo unaona hapa. Unaweza ukaenda hapo www.fpesatanzania.com kama unavyoona, then nenda sehemu ya join affiliate mentorship, au unaweza ukaja hapa kwenye menu then ukaja affiliate pesa, zitakuja posti zinazohusiana na affiliate zote. Kwa mfano join affiliate, utaklik hapa, then baada ya join affiliate group utakuja hapa chini join group, kisha click join group, moja kwa moja utaenda kuchagua Telegram na utajiunga moja kwa moja kwenye lile group. Kabla tujaendelea na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa katika my YouTube channel ili uweze kupata video zote ambazo nitakuletea hapa. Kwa hiyo this is video namba 3, ambayo hii namba 3 direct nitaenda kukufundisha sasa kampuni moja ambalo linafanya affiliate marketing na hii ni Binary. So tutaenda kwenye Fpesa Tanzania, nitaenda kukuonyesha the way ya kufungua account kupitia this company. So unaweza ukaona ukienda utakuja hapa fungua account ya affiliate marketing hapa, au ile link ambayo nitaiweka hapo chini kwenye description, unaweza ukaenda direct pale ukaiclick, then ikifunguka unaweza so utabonyeza hapo fungua account ya affiliate. Okay, then utasoma maelekezo hapo, utakuja chini kabisa huku katika fungua account, kwa hiyo utaklik ili neno fungua account. Ukishabonyeza hilo neno fungua account hilo lenye wino hapo, utakuja hapa become our partner. Okay, become our partner, so utaklik become our partner, na baada umesha click become our partner, unaweza ukaona hapo inasema welcome to the binary.com affiliate and introducing broker programs, please complete the form below to sign up. Kwa hiyo utaanza sasa kuingiza hizi data. Utaanza na username. Kwa mfano maybe unaitwa maybe let's say unaitwa labda sasa hapa lazima uweke herufi ndogo. Kwa mfano Damian, maybe Damian, okay. Utakuja password maybe sasa password lazima uchanganye, labda utaandika Damian, naona D ni kubwa Damian then maybe 56, maybe let's say 6. Sasa hiyo ni fupi, inaweza kukataa, ngoja tukafanye tuone. So password ya hapo juu na chini zitakuwa zifanane, okay. Okay. So email, maybe email labda okay, maybe genius labda 654, okay, @gmail.com, @gmail.com. Okay, subscribe hapo, maana yake watakuwa nakuletea information. Country, wewe utaandika Tanzania au any country because this works kwenye nchi nyingi sana. So Tanzania utaitafuta, okay, then choose a plan. Hapa sasa utachagua revenue share. Remember huku juu unapokuwa unaandika utaona tutafila, alafu kama kuna tatizo utakuja kuona. First name unaitwa labda Damian, si ndio? Your last name Damian, maybe Damian John. Individual, wewe ni individual, usichague nani individual, it means una kampuni, sawa. If nani individual, kama sasa ukichagua nani individual, tutakuwa ujaze kwanza kampuni lako, sawa, registration number, namba yako, sawa, address, utakuwa kujaza tu kampuni lako hapa na jina la kampuni, hivi vitu viwili, sawa.
Kwa sababu sisi tumesema individual, hivi vitu viwili hatutajaza. Kwa hiyo tutakuja kwenye nini? Kwenye namba, maybe 07 54 95 85 21. Okay, then address. Okay, maybe address wewe unataka kujaza maybe address, maybe yeah, kama hicho, au let's say maybe let's say Dodoma. Okay, postal code nimezishare kwenye group kule, kuna PDF. Your Skype ID, ukiona haina nyota sio lazima. Hili ni tatizo pia, watu wengi wananiambia Skype ID, Skype ID. Ukiona hivi maana yake this is not necessary, unaweza ukaiacha. Sawa, naelewana mpaka hapo. Postal code utaenda kuziangalia, state town unaandika Dodoma, address yako PO box ngapi utajaza. Kwa unaweza ukajaza tu 47, unaandika namba 1, kama ni PO box 4 unaandika 4. Kwenye address hapo ukianza na neno PO box wanaweza wakazingua. Kwa hiyo nakushauri ni vyema kabisa ukiandika tu namba. Okay, tumeelewana hapo? Yeah. Kwenye website hapa, kwa mfano website yako maybe you have this kind of link, mfano ya YouTube channel, kwa hiyo utaweka hiyo. Umeelewana? Lakini pia kama una group la Facebook au page, utaenda utachukua chini pale ile link. Okay? Nitashare video jinsi ya kupata link ya Facebook pia hapa hapa very soon. Tell us how you are planning to promote. Hapa sasa utaandika neno ili ambalo naliandika mimi affiliate, unaona linavyojiandika, usiandike vitu vingine, andika affiliate. Skype ID ujazi kwa sababu ni optional. Then unakuja unabonyeza hapa kwamba I have read everything, unabonyeza sign up. Kama kuna tatizo watakuonyesha. Unaona hapa watakwambia there was an error with substituted, please review the feeds and make corrections. Ukiandika ukakosea, maana yake utakuja utaanza username hapa, wana comment username not available, maana yake ile jina lishatumika. Kwa hiyo unaweza kuongeza labda 3, umeelewana? Alafu unakuja unaziandika tena zile password zako. Kwa naandika ngapi? Kwa naandika hivi kitu kama hicho. Kumbuka nachanganya herufi kubwa, ndogo, sawa, na namba. Unakuja huku nadhani tayari nabonyeza sign up. Unaona tayari imekubali, eh? Shakubali. So thanks for applying to the affiliate program, your application has been submitted successfully. Baada ya kufanya nini tu pale, baada ya tumebadili tu ile username tukaongeza namba pale mbele ikawa Damian 3. Ila tuliandika Damian walisema username not available. Why? Kwa sababu watu wengi wana account. Unaona mpaka hapo? Watu wengi wana account. So unakuta mtu ameshalitumia hilo jina. Umeelewana? Baada ya kuandika thanks for applying to the affiliate program, watakutumia email kwenye email yako, watakwambia kwamba subiria siku 3 hadi 5. Umeelewana? Baada ya hapo utasubiria. Okay? Lakini vizuri wanaweza wakawahi hata before the 3 days, wanaweza wakakujibu the same day. Hapo tayari sasa wakisha kujibu, sawa, watakutumia ile link, special link, na that link is where you are going to use it kupromote. Kwa hiyo ile link ndio utaitumia kupromote na utaisambaza. Tutaenda kushare the techniques pia ya kusambaza na vitu kama hivyo. Okay, so that is the first, that is the easiest thing. Kama una swali lolote unaweza ukauliza hapo chini kwenye comment na nitakujibu. Thanks for listening.